Tupo kwenye kipindi cha Funny Day. Katika kipindi hiki tunaulizana tu maswali.
Mhm. Okay.
Twalibu, kwa nini unaangalia karatasi yako? Tunaulizana tu maswali matano tu ya kawaida ya challenge, tunachemshana ubongo, lakini pia tuna game yetu hapa tu ndogo tu.
Mhm.
Tukishaulizana swali, ukijibu, ukipatia, big up, ukikosea, tunakuambia jibu, lakini pia hii challenge unaicheza hapa.
Okay. Okay.
Kwenye hii challenge nitachanganya vikombe, alafu wewe utafunua kikombe chako cha bahati.
Mhm.
Utakachokutana nacho wote tutakiona.
Okay.
Yeah. Karibu sana.
Aya, asante.
Kwanza umependeza sana.
Nashukuru, nashukuru. Nimeveshwa na Shine Shine.
Wa.
Yeah, yuko Sinza pale.
Aha.
Yeah, ametisha sana.
Sana sana sana. Haya, bila kupoteza muda jamani, nisiwachoshe, msinichoshe, tusichoshane. Tunaenda swali la kwanza. Twalib, mimi nataka unipe kinyume cha maneno kadhaa hapa, kama mawili hivi matatu.
Naam, naam. Okay. Mhm.
Mtu kwanza, Kiswahili si unakijua vizuri? Na imani wewe umesoma unajua Kiswahili.
Nakijua vizuri sana. Najua vizuri sana.
Swali la kwanza, tunaomba utuambie kinyume
Mhm. Mm.
cha neno kashifu.
Kashifu.
Yaani mtu akikwambia kinyume cha neno kashifu anamaanisha useme opposite yake, yani si unanielewa?
Mm. Okay. Naelewa vizuri.
Na imani hiyo
Okay, kinyume cha kashifu, mi naweza nikasema kama sifia.
umetisha, kwa sababu kashifu ni kama kuponda.
Mhm. Kama kuponda ya chake ni kitu kizuri kinakusifiwa.
Kwa kinyume chake ni kusifia. Twalibu amepatia jamani. Sasa tunakwenda kwenye challenge. Hapo kwenye challenge sasa ndio mtu na bahati yake,
Hiyo lazima nichukue bahati yangu, zawadi zangu lazima nizichukue za kutosha.
au sio? Ninapochanganya hivi vikombe uniangalie usoni, usiangalie, maana inaweza ikatoka bahati mbaya ikachomoza.
Mhm. Ah.
Niangalie mimi wakati nachanganya.
Aya, okay.
Here we go. Amepata wadudu wake, amejishindia wadudu, lakini wadudu najua aende nao sehemu, lakini inabidi tu tumcheke. Kajishindia wadudu wake.
Au okay. Basi ni zawadi nende nikawafuge tu mimi. Iwe zawadi yangu nimeondoka nayo.
Bahati ya Twalib ni kwenye wadudu. Naomba hiki kikombe cha wadudu niweke pembeni kwa faida yake. Tunaenda swali la pili.
Okay.
Mr. Twalib, tunaomba tuambie kinyume cha neno oa.
Naam, naam. Mhm. Mhm. Oh,
Kuoa, yani oa.
kuoa. Ya, kinyume chake kuoa, kuolewa.
Sekunde 10. Kinyume cha kuoa ni kuolewa. Seriously, nakupa nafasi ya upendeleo.
Kuoa. Da, ya swali limenishinda.
Kweli jamani, kinyume cha kuoa ni kuolewa.
Mhm.
By the way, kinyume cha kuoa ni kutaliki.
Em, ah, okay. Da,
Umenielewa sasa hivi?
kweli kuoa kuacha. Da,
Hilo sio mbaya kweli.
sio mbaya. Nimejifunza kitu. Mm, mm, mm,
Kwa kinyume cha kuoa ni kutaliki. Tunaenda kwenye challenge na Mr. Twalib.
mm.
Tuone atajishindia nini Twalib sasa hivi. Mara ya kwanza akajishindia wadudu wake.
Mm.
Aya.
Kati hapo.
Funua hiyo karatasi ya swali.
Kitu gani kikubwa ulishawahi
Mungu saidie.
kuwafanyia wazazi wako, mama au baba, kama shukrani ya kukuletea duniani?
Naomba nisome kwa nguvu kwa faida ya watazamaji.
Okay.
Kitu gani kikubwa ulishawahi kuwafanyia wazazi wako, baba au mama, kama shukrani ya kukuleta wewe duniani?
Okay.
Tunaomba utuambie sisi mafano wako na watu tunaokutizama. Ni kitu gani?
Okay. Mimi nimewafanyia wazazi wangu sio vitu vikubwa. Ya, nimewafanyia wazazi wangu cha kwanza kabisa nimewapatia nyumba sehemu ya kuishi nzuri. Mwanzo walikuwa wanakaa katika sehemu sio nzuri.
Safi.
Kwa hiyo kuhangaika kwangu na mihangaiko yangu kidogo nachokipata basi nimejaribu kuwastiri wazee wangu.
Umetisha sana.
Hiko ndo kitu ambacho kikubwa nilichowafanyia wazazi wangu.
Umetisha sana. Je, wewe ulishawahi kumfanyia mzazi wako kitu gani kama shukrani ya kukuleta duniani?
Hatujui. Tunaenda swali la ngapi? La tatu. Si ndio Twali? Ya, la tatu, la tatu.
Ya tatu, ya tatu.
Yaani maswali yako ni marahisi mpaka naona wivu. Ngoja nikubadilishie. Naomba nakutajia neno.
Mm, mm.
Sidhani kama nakuonea, na imani wewe Kiswahili unakijua vizuri.
Kabisa kabisa.
Kuna baadhi ya maneno yanakuwaga yana maana sawa.
Ndio.
Yaani mtu anaweza akasema hiki kwa faida yao.
Najua ya.
Kuna mtu anaweza akasema neno hili,
Wanaita maneno tata. Yana maana zaidi ya moja.
sijamaanisha hivyo sasa.
Mm,
Yaani namaanisha unaweza ukasema neno la Kiswahili alafu ukataja na neno lingine ambalo lina maana hii moja.
mm, mm, mm. Moja.
Si unanielewa?
Ya, sijakuelewa.
Yaani neno ambalo yenye maana sawa lakini maneno ni tofauti.
Mm, mm. Yaani neno linatamka moja lakini linaweza likaingia katika sehemu tofauti. Mfano naweza nikasema mbuzi. Kuna mbuzi mnyama na kuna mbuzi kibao.
No.
No, sio.
Pana.
Mm, mm, mm,
Siongelee utata wa neno. Naongelea neno lenye maana moja lakini maneno tofauti.
mm,
Sijui nichukulie mfano gani. Labda naweza nikasema baba, alafu maana tofauti ingine ambayo naweza nikasema ikamaanisha ni mzazi labda.
mm, mm,
I'm not so sure kama napatia, lakini nahisi kutokana na haya maswali naweza ukanielewa labda.
mm,
Yes. Tunaomba utuambie maana ambayo inaendana sawa, yani ukisema inakuwa ni sentensi sawa, lakini maneno tofauti ya neno aibu.
mm, mm.
Yaani unaweza ukasemaje aibu kwa neno lingine lakini lina maana aibu.
Okay.
Yeah. 10 seconds.
Okay.
Naona aibu.
Mm. Yapo. Naona. Ah. I say, nahisi kama nimechemka we.
Aibu.
Mm,
Sijajua kama kuna kuoga kuna maana. Hivi kunaweza kuwa kuna maneno matatu yenye maana moja au waga ni mawili tu. Sijui, lakini kwa ninavyojua aibu neno lingine ambalo unaweza ukalisema likawa na maana sawa ni haya.
mm, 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 naona haya ya.
Naona haya.
Hilo limekaa vizuri.
Nimekukamata hapo.
Mm, hilo limenikamata.
Nimekukamata hapo.
Nimepata kujifunza na wengine nadhani wamejifunza kupitia hiki kipindi ya.
Of course, ndio. Tunaenda kwenye challenge yetu jamani. Naomba uniangalie usoni. Au pengine sio kwenye hivi vitu. Tayari. Wa! Ya kwako.
Shukrani sana.
Ndugu mpenzi mtazamaji, kakosa swali lakini kajipatia shilingi 10,000 yake. Bila kupoteza muda, tusichoshane, tunaenda swali la tatu. Si ndio Twali?
La nne, la nne.
La nne?
Mm.
La nne. Tunaomba utuambie, oh, shit. Tunaomba utuambie neno lingine lenye maana sawa na kompyuta.
Kompyuta.
Wewe si unadili na makompyuta jamani.
Kompyuta, yani sijakuelewa, nieleweshe vizuri hilo swali kwamba lina maana na kompyuta.
Yaani neno lingine ambalo linaweza likaingia badala ya kompyuta. Yaani kama hiyo aibu na haya.
Mm. Kompyuta. Ah, maswali yako mazito.
Ni bahati yako. Haya maswali yamekuangukia wewe.
Kompyuta.
Ngoja kwanza. Kompyuta ni Kiingereza, ni Kiswahili?
Ni Kiingereza iko.
Kiswahili kompyuta ni nini? Hiyo ni extra, yani hapo tunajadiliana, yani kompyuta Kiswahili ni nini kwani?
Mm, mm. Kompyuta. Kompyuta ni kifaa ambacho
Au ni vyote vina sound kompyuta ila kwenye kuandika ndo tofauti?
hapana, ni Kiingereza kabisa.
Kompyuta ni Kiingereza? Kweli?
Mm.
Kwa hiyo kompyuta Kiswahili chake sasa ni nini?
Labda tujue Kiswahili chake, lakini kompyuta ni neno la Kiingereza kabisa.
Ndugu wapenzi watazamaji, mimi mwenyewe linanichanganya kidogo, lakini nilivyokuwa naandaa hili swali nilikuwa nimeandika Kiswahili kabisa kompyuta.
Mm, mm,
Kompyuta sasa sijaelewa kama ni pronunciation ni sawa kwenye kuandika ndo tofauti au la. Lakini kompyuta Kiswahili maana yake ingine ambayo inaweza ikamaanisha kama ni kompyuta lakini maneno tofauti ni tarikishi.
mm, mm.
Tawati?
Tarakilishi.
Tarakilishi.
Ah, hapo singetoboa.
Hapo nisingetoboa.
Ta nini?
Tarakilishi.
Tarakilishi. Mtu akikwambia tarakilishi anamaanisha kompyuta.
Mm. Mm.
Upo.
Jamani, hiki kipindi nadhani mnajifunza vitu vingi.
Yes, tunajifunza vitu vingi.
Ya, hata kila mtu anaweza akakaa akaangalia, hata wanafunzi naona kuna vitu ambavyo hata darasani vinaweza vikaingia pia. Yeah.
Kwa hiyo pia sio kwamba mimi ndo najua kila kitu. Kama nimekosea pia unaweza kuniambia kwenye nini? Kwenye comment.
Comments.
Kama wewe unajua labda kompyuta Kiswahili yake, kwa sababu hii inatuchanganya. Mimi hapa nilivyoiandika najua kompyuta inaitwa hivyo hivyo kompyuta.
Mm. Mm.
Sasa tuambieni labda Kiswahili kingine cha kompyuta, labda sisi hatujui, lakini neno lingine linalokuwa na maana sana kompyuta ni tarakilishi.
Mm.
Ta nini?
Tarakilishi.
Yes. Tunaenda kwenye challenge. Swali letu la 4, Twalib kalikosa.
Mhm. Do, hatari.
Nimekwambia uangalie wapi? Challenge time. Here we go. Ah!
Na bahati na hela ise.
Umeshachukua shilingi ngapi mpaka sasa hivi?
Ya, hii nadhani 20,000 itakuwa.
My God. Hongera.
Haya, asante sana.
Unajisikiaje kabla ya swali la mwisho?
Najisikia furaha sana sababu unajua pesa hata ikiwa ndogo lakini ina matumizi yake ya msingi.
Kweli.
Hayo matumizi madogo pia ukiyakosa basi utaona umuhimu wa kuwa na pesa.
Kweli?
Mm.
Safi. Nimeishiwa pozi, nimechukuliwa shilingi zangu 20,000 na Twalib, na tunaenda swali la mwisho. Twalib, mwaka mrefu una siku ngapi?
Mhm. Mwaka mrefu. Ya, mi najua mwaka kama mwaka una siku 360. Sasa sijajua kama kwenye mwaka unazidi siku zaidi ya hizo. Mi najua tu mwaka una siku 360.
Kwa hiyo kuna mwaka mrefu?
No, kwa mimi navyojua labda hapa kama nitapata elimu nyingine, ila kwa mimi navyojua tu mwaka unakuwa na siku 360.
Ilikuwa ni swali la challenge. Mwaka ni yakuaga na siku sawa.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu ngoja lakini hivi mwezi wa pili kuna siku zingine, kuna mwaka mwingine unaishia 28, mwingine 29, au zote zinaishiaga 29?
Mm. Zote 28, zote 28.
Kweli?
Mhm.
Tusaidieni. Ila nahisi kama kuna mwaka mrefu hivi.
Hamna mwaka mrefu. Yaani hiyo 28 inaenda inachukuliwa, kuna mwezi unafika unakuwaga na 31, unakuja unarudi tena huku una balance zote.
Kwa hiyo mwaka una siku ngapi?
360.
So 366.
No, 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 360.
Ndugu wapenzi watazamaji, tunakwenda kwenye challenge yetu ya mwisho.
Mm.
Tuone Mr. Twalib atajichukulia nini katika hivi vikombe vinne vilivyobakia. Je, ni pesa au ni nini?
Mhm. Mi nachukua pesa tu leo.
Kasemaje? Hujamaliza? Tayari.
Okay. Oh.
Ana swali lake pendwa hapa. Tulisome afu sije nikasema nimekusomea uongo.
Mm. Ulishawahi kutongozwa na wanawake?
Oh, may help you.
Ulishawahi kutongozwa na wanaume wenzio? Oh.
Swali lake linasema, je, ulishawahi kutongozwa na mwanaume mwenzie?
Du.
Ah, just a question tu, atujibu tu. Alishawahi kutongozwa na wanaume wenzie?
Hapana, hapana.
Hapana.
Mm.
Simple and clear. Na sio kwamba tunataka muwe mnatongozana, tumemuuliza tu maana vitu vinavyoenda jamani.
Mm.
Mimi nimefurahi aliposema hapana, japo
Hapana, hapana kabisa.
hatujui. Anyways, asante sana Twalib. Twalib ukajichukulia shilingi 20,000.
20,000.
Mdudu umepata?
Eh, madudu zangu bado hujanipa.
Tutamfungishia wadudu wake atenda nao na 20,000 yake kaondoka nayo na maswali kayajibu ipasavyo.
Mm, kabisa.
Kwa hiyo Twalib, kabla sijafunga kipindi naomba uambie watazamaji wetu kitu chochote.
Mhm. Okay. Ya, cha kusema kikubwa kwamba tufuatilie kipindi chetu. Hiki ni kipindi pendwa, kipindi ambacho tunajifundisha vitu vingi kama mnavyoona hapa. Kuna maswali, kunapata kujibu, unapata kujifunza, unapata pesa kama hivi.
Majibu.
Ya, hata upeo wako ukiwa mdogo, ukiwa unafuatilia kipindi hiki, basi upeo wako kila siku utakuwa unachukua material mapya.
Yes.
Kwa hiyo nawashauri msubscribe channel yetu hii. Ya, mshare, mcomment, basi msikose.
Thank you. Nilikuwa na Twalib kama mlivyomsikia, tumeenjoy sana.
Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare, kwa sababu ukisubscribe maoni yako yanazidi kutufikisha mbali, kwa sababu ushauri ni mzuri jamani.
Kabisa.
Na ukisubscribe ndio unazidi kuona kila kipindi tunachoposti, vitu tunavyoenda unatushauri, tunazidi kukua zaidi. Kipindi kilikuwa ni Funny Day na nilikuwa na Mr. Twalib na tunamaliza kama ifuatavyo. Mr. Twalib, Bye.
Bye.